Ni kweli Joash Onyango hasa na Sadio Kanouté ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha Simba, sio tu kwenye mechi za ligi ya NBC Premier League bali hata kwenye mechi za kimataifa. Onyango of course mipira hususan ya aerial balls na mtu kama Kanouté, masuala ya interception na migongano yote pale katikati ndio huwa anahusika, na ndio sababu hata amekuwa akipata yellow cards nyingi, lakini ukiangalia yellow cards nyingi ambazo amekuwa akipata Kanouté, yani zina justification, ni mipira ambayo huwa anajikuta anakwenda kugongana, lakini kama angekuwa inapita pengine pangekuwa na madhara. Sasa hiyo wenyewe ni miongoni mwa viashiria vinavyoonyesha kwamba ni wachezaji ambao wana mchango mkubwa sana, ingawa bado of course option kama pale kwenye safu ya kiungo bado wapo wengi, kina Jonas Gerald Mkude wanaweza kutekeleza majukumu hayo, na hata pale kwenye safu ya ulinzi rotation ambayo amekuwa akifanya, ndio mpaka Serge Wawa yupo, lakini kwa Joash Onyango bado ni mchezaji ambaye ana kitu chake cha ziada ambacho huwa anakitoa pale, lakini kwa plani ya mwalimu lazima ukishakuwa na plan A, maana yake ni kwamba lazima ikishindikana plan A uwe na plan B. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo mwalimu anatakiwa kuumiza kichwa kwenye mechi hiyo, na hasa ukizingatia kwamba wale Orlando Pirates moja kati ya strength walionayo kwenye assessment ya hizi mechi ambazo walizocheza, hata hii mechi ambayo juzi center half wao wameumia ni speed, yani wachezaji wote wamekuwa na speed sawa sawa, na ndio sababu ni miongoni mwa timu ambazo zinaonekana zinacheza total football, kwa maana ya wachezaji wote 11 wanahusika kwenye kushambulia na wote 11 wanahusika kwenye kulinda, kitu ambacho kinafanya mwalimu Pablo akae chini na kutafakari aingie na strategy gani kwenye mechi hiyo ya siku ya Jumapili. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ngumu ambayo Simba watakutana nayo.
Naam. Na Mayai, pamoja na yote, ukipita katika vibanda umiza, ukiwasikia wadau wa kabumbu wanabainisha kwamba ili Simba mchezo wawe wameumaliza vema zaidi, basi wanapaswa kuzitumia nafasi wanazozipata ili kuwa na idadi kubwa ya mabao ili kuweka mwanga mzuri zaidi katika mchezo wa marejeano. Wewe kwako hili unalibainisha vipi?
Of course ni kweli kwa Pirates, Orlando Pirates jinsi walivyo na hasa advantage walionayo ya kuchezea mechi ya pili katika uwanja wao nyumbani, ili ufanikiwe kuweza kuvuka, moja kati ya strategy ni kufunga nyumbani magoli mengi kwa sababu hujui anything can happen katika mechi ya marejeano. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kulinda ushindi away kulikoni kwenda away kutafuta ushindi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa Simba ni lazima wajipange. The best approach ni hiyo ya kuhakikisha wanafunga magoli mengi, kwa maana angalau hata mawili ukifanikiwa hata ndio hata matatu mawili, lakini angalau wasipate goli wageni, kwa sababu bado kwetu hapa katika soka la Afrika bado away goal rule inatumika. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa Simba wanatakiwa kuwa na plani hiyo, na ndio sababu unaona hata kwenye mechi hii hapa ilikuwa ni trial ya waliocheza jana juzi na African Lyon, unaona kabisa kwamba malengo ya mwalimu yalikuwa ni kujaribu kuongeza idadi ya kufunga magoli, ndio sababu wakaifunga African Lyon mechi ya kirafiki goli 6-0, lakini unaona kabisa jinsi ambavyo walikuwa wanacheza, malengo ni kufunga magoli mengi kadiri inavyowezekana. Kwa hiyo ndio approach ambayo itakuwa ni rahisi kwa Simba kuweza kushinda ushindi mzuri ili kwenda kuzuia kwenye mechi ya marejeano kwa South Africa.
Naam, ni mkongwe Ali Mayai.